Are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus.
Wandugu na wadada, mahali popote ulipo, wale ambao wanafuata mafundisho za wana matengenezo ambaye ni Revival and Reformation, uamsho na matengenezo, popote ulipo, nasema karibuni sana ili tuendelee pamoja. Yule ambao ataongea nanyi sio mwingine ni Elias Otieno Ogweno, mkaaji wa hapa ambaye naishi hapa Migori au Suna West. Kwa hivyo palipopote ulipo ndugu, nasema karibuni. Kabla hatujaendelea mbele, tuombe ndipo tupate somo letu. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa siku na wakati kama huu ambao uliona ni vyema tukuje kwako, tujifunze katika miguuni pako, jina lako pate sifa. Naomba Roho Takatifu ambaye ni kiongozi tena ni mwalimu, wale ambao watasikiliza kwa umbali au karibu, na kabidhi mkononi mwako. Wale ambao ni wagonjwa kimwili tena ni kwa roho, ninakabidhini mkononi mwako. Zidi kukaa nasi katika mafundisho haya ambao titatolewa katika siku hii, na weka mkononi mwako. Zidi kukaa nasi, ni ombi langu kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Wandugu wenzangu, palipopote ulipo, wale ambao wanafuata mafundisho ya watengenezaji, na karibisha nyinyi nyote ili tuendelee pamoja katika mafundisho ya leo ambao ninaendelea kutoa leo. Nasema kwamba kichwa cha somo, umejengwa wapi? Hilo ndio itakuwa somo letu kuu za siku ya leo. Katika somo hili tutaangalia katika kitabu cha Biblia Takatifu, mahali ambapo Yesu alikuwa na wanafunzi wake uko milimani. Hapa ndipo tumepata kwamba katika kitabu hiki cha Matthew chapter 7 mstari wa 24, tuangalie vile Biblia anasema katika kitabu hiki cha Matthew sura ya 7 mstari wa 24. Biblia anasema wazi kwamba basi kila asikie haya maneno yangu na kufanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikaonyesha, mafuriko akaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, isianguka, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26, na kila asikie haya maneno yangu atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua akanyesha, mafuriko akaja, pepo akavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake ikawa kubwa. Hapa katika mafundisho haya ambayo inasema umejengwa hapi, tunapata wajenzi wawili ambaye waliondoka kujenga. Mtu mmoja tunasema tumepata kwamba ni mtu mwenye akili, Mtu mwenye erifa, mtu mwenye akili mwema, alijenga nyumba yake juu ya mwamba ambaye tumepata kwamba ni Yesu Kristo. Unapojengwa katika Yesu, umejengwa juu ya mwamba. Wajenzi hao wawili walionekana katika hii mafundisho. Mmoja ni mtumbavu ambaye alisikia maneno ya Yesu lakini hakufanya. Hakufanya kwa sababu alijengwa vibaya. Tumepata kwamba pepo ikavuma, mvua ikanyesha, ikapiga nyumba hilo, lakini tunapata kwamba hakuanguka kwa sababu msingi yake ilijengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Wewe umejengwa wapi? Katika mambo ya Mungu umejengwa wapi? Neno hili kujengwa, tunapata kipindi ambao Yesu aliingia hekaluni. Alipopata Wayahudi, Yesu alipata kama Wayahudi walivuruga mambo ya Yesu, mambo ya Mungu, mpaka utawala ya Uyahudi watu wakaacha imani. Yesu alipata watu wanapiga biashara katika nyumba ya Mungu, akatupa pesa, akavuruga kitu. Hiyo ni kitabu cha Yohana 2 unapoanza fungu la 19 au fungu la 18 unaendelea. Lakini Yesu alisema kwamba vunjeni nyumba hiki ili nijenge baada ya siku tatu. Tunapoangalia katika fungu la 20 ndipo tuangalia maandiko vile Yohana aliona vile Yesu alifanya. Katika kitabu ya Yohana sura ya 2 mstari wa 20, Biblia anasema, basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utasimamisha katika siku tatu. Wayahudi, walimu wale ambao Mungu alikabidhi kazi yake kipindi kile, Yesu alipoona vile waliharibu neno la Mungu, Yesu akasema kwamba ondoeni, vunjeni hiki hekalu ambayo ni hekalu takatifu ambayo Wayahudi walijua kwamba ni kama hekalu la Mungu. Wafarisayo na Wasadukai walipoangalia Yesu, wakatazama katika sura yao ya kikazi, wakauliza kwamba huyu kijana ambaye hata miaka yake haijafika 30, kijana ambaye hata kuoa hajaoa, eti tunaweza kuvunja hii nyumba akaweza kusimamisha kwa siku tatu? Ah, umerogwa. Jambo hili haiwezekani, watu wa Mungu. Haleluya. Jambo hili haiwezekani kwa sababu nyumba hiki ikachukua miaka 46 mpaka Wayahudi wakasema kwamba Yesu saa zingine akili yake, saa zingine tumaini yake sio ya Mungu. Lakini tumepata kwamba Mungu Yesu mwenyewe alijua kitendo ambacho anataka kufanya, kwa sababu Yesu aliongea juu ya mwili wake. Yesu aliongea katika wakati wa ufufuo wake, lakini Wayahudi hawaelewi. Hata pengine wewe mmoja wapo ambao wengine wanafuatilia mafundisho ya uamuzi na matengenezo kupitia YouTube, saa zingine hujui kwamba kuna mafundisho ambayo inatakana tuotoe katika imani ya watengenezaji, imani wa wale ambao hawajui Mungu. Tulipata kwamba mvua ikaonyesha, ikapiga nyumba. Sasa mvua hiki ni nini? Tunapoangalia tujue ni mvua gani ambayo ilinyesha kipindi ambacho Yesu alikuwa na wa wafuasi wake huko mlimani. Katika kitabu hiki cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 14, Paulo alisema kwamba ili tusiwe kama watoto wachanga tukitupwa huku na huku na tukuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa ila ya watu, kwa kujaa kwa ujanja, tukizifuata njia ya udanganyifu. Paulo mtumishi wa Mungu aliona pepo, kumbe pepo ni mafundisho ya uongo, mafundisho ya udanganyisaji, wale ambao wanadanganyika katika mafundisho. Wana wa Mungu, pale popote ulipo, saa zingine umedanganywa lakini hujui. Pepo ambao tumepata ni mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo hapeleke mtu kwa Yesu. Mafundisho ya uongo alete nuru kwa mtu. Mafundisho ya uongo alete Roho Takatifu katika mtu. Tunaishi nyakati ambao kila mtu, naona baba yangu ni sahi ako na miaka 100. Nilipata kama baba yangu ni Mkristo. Watoto ambao aliyesaliwa kama mimi mmojawapo, mimi pia ni Mkristo. Lakini baba hajui kwamba alilelewa katika mafundisho ya uongo, yeye hajui. Kwa sababu gani? Saa hii na baba yangu tuko tofauti sana katika mambo ya imani. Sio, inaonekana kuna madanganyiko katika mambo ya imani. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunapoangalia sana hii neno umejengwa wapi, kila mtu mpaka ajue kwamba umejengwa wapi. Umejengwa katika mchanga au umejengwa katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Tutaangalia hii maneno mawili, kujengwa juu ya mchanga na kujengwa juu ya mwamba. Tunapoangalia katika kitabu hiki cha Paulo ambaye aliandikia Wakorintho wa kwanza fungu la 2 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza fungu la 2 haya ya 4, kuna jambo ambao mtumishi wa Mungu Paulo aliona ni vyema tujue katika kipindi hiki cha mwisho. Paulo anasemaje? Mstari wa 4 anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Kuna mafundisho ambao watu wanatumia kipindi hiki ya kushawishi akili za wengine. Watu wameshika akili za wengine. Saa zingine umeshikwa na mtu au nabii au prophet au mtu fulani anaitwa, lakini alishika tu akili yako. Wana wa Mungu, tujiangalie sana siku hizi za mwisho ambayo wanadamu wanakataa ukweli, lakini wako wengine ni professors katika mambo ya masomo, wengine ni watu ambao ni muhimu sana katika hali ya dunia, lakini katika neno la Mungu wanafundisha uongo. Kitu ambacho tunaweza kuangalia sana ni kuangalia maandiko ambayo itaongoza watu wa Mungu, kanisa la mwisho wa Yesu Kristo. Wataangalia, watamuenenda katika maandiko. Maandiko takatifu. Mungu aliachia watu wake maandiko Eti wafuate maandiko ili wapate nuru. Wanapopata nuru, nuru hiyo itaongezeka, itaendelea tena, watu watazidi kuamini nuru ambaye ni mafundisho ya ukweli, mafundisho kutoka kwa Yesu. Tunapoangalia haya ya tano, tumepata kwamba kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 5 anaendelea kusema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Imani yetu isikiwe katika mafundisho ya wanadamu, ambaye watu wengi wanapotoshwa kwa sababu hawajui maandiko. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29, nyinyi umetoweka, umepotoswa kwa sababu hujui maandiko. Mtu yoyote ambaye ajui maandiko. Kuna wengine ambao wanapopata ujumbe eti wanafundishwa tu. Mtu sahi watu watembei na Biblia. Mtu ako na katika Biblia hata kwa simu lakini haisomi. Wengi wanaangalia mambo ambaye hata haina mibaraka katika kazi ya Mungu. Bwana hata ajali wale ambao akili zao wanafundishwa, wako na hekima za kibiblia. Je, unayo Biblia mzee? Unasoma Biblia? Mama, unasoma Biblia? Ndugu zangu, unasoma Biblia? Au kila siku unaenda tu kanisani lakini we usomi Biblia? Wale ambao watasoma Biblia, hekima zao, nia zao itajengwa ukweli. Watu kama hao ndio kila siku watafuata neno la Mungu. Watu kama hao hawawezi kujengwa juu ya mchanga. Unajua mchanga, mvua iliponyesha mchanga inatiririka, zinaenda, inakuwa inaenda tu. Wengine wanachota, wanaenda kufanya naye kazi ya ujenzi. Lakini kwa kujenga kwa mchanga inamaanisha kwamba wewe hauna nguvu za kiroho ambao unaweza kutambua ukweli. Kujenga katika mchanga, unaweza kuwa na jina la Mkristo lakini una ukweli. Tuangalie sana wale ambao vile Yesu alisema katika kitabu hiki cha Mathayo, ambaye ni Mathayo 15 mstari wa haya ya 9. Kuna maneno ambayo Yesu aliona akaambia watu wa Mungu siku za mwisho. Katika kitabu hiki cha Mathayo 15 mstari wa 9, Biblia ambaye yangu na yako, ambaye zamani nilifikiri kwamba Biblia kila dhehebu wako na Biblia yake, lakini ninapogundua ukweli nimepata Biblia ni moja tu, hata kama tafsiri yake ni Kiingereza au Kiswahili au lugha ya Kilatini au lugha ya Kigiriki au lugha gani, lakini yale ambao zimeandikwa kupitia Biblia zimevuvwa, zimepitia Roho Takatifu. Kwa hivyo wale ambao wamekataa Biblia wanakataa nuru, wanakataa Mungu. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Matthew chapter 15 verse 9. Haya ya 9 anasema, nao waniabudu bure, wakufundisha mafundisho ya nao wanaabudu bure, wakufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwani wale ambao wamejengwa juu ya mchanga, kwanza walifundishwa, walipofundishwa na wakuu wao na viongozi wao, Lakini ni mafundisho ya wanadamu, mapokeo, mafundisho ambayo hayana uzima ya milele ndani yake. Mafundisho ya wanadamu hata ufuate miaka 10, miaka 20, miaka 100 na 100, ni mafundisho mapotofu, hawapeleki mtu pali popote. Ujiangalie sana mama, mafundisho ambayo unayo, mafundisho ambayo ulifundishwa miaka ya nyuma na mafundisho ambayo unasikia leo, kuna tofauti gani? Je, unaona tofauti? Kwa sababu kupitia mafundisho ndiyo tumepata kwamba umeweza kufundishwa mahali ambapo unapatikana umejengwa vibaya. Wajenzi wawili, watu wenye hekima, watu wenye akili wanajengwa juu ya Ukristo mwema ambaye ni Yesu. Wale ambao walijengwa juu ya mchanga ni wale ambao mafundisho yao ambao walipata ni wa kibinadamu tu. Tutaangalia vile walitumia hao wale ambao walitumia fake material, mafundisho ambayo ni kama fake material. Katika kitabu cha ni watu ambao wamejengwa katika mchanga, ni Mkristo ndiyo ambaye anaenda katika dini lake, lakini anasema kwamba hakuna siku ya Sabato. Watu ambao wanasema siku ya Sabato imeisha msalabani, umejengwa juu ya mchanga. Ndugu, na wacha niwaambie ukweli, kwa sababu saa imefika, tunataka kuondoka katika hii dunia, dunia ambayo imejaa na matatizo na vita na njaa na uchi. Mtu yoyote ambaye mnakataa siku za Bwana, siku ambayo ni takatifu, ambayo ni Sabato ya Bwana, umejengwa juu ya mchanga. Mkristo ambaye ako na fake material ni Mkristo ambaye anasema kwamba hakuna ubatizo, hakuna ubatizo. Mtu huyo, kama wewe ni Mkristo, umejengwa juu ya mchanga. Kumbe jaribu lipokuja, Yesu alipofufua watu wake, wewe ni miongoni ya wale ambao hawatafufuliwa kwa sababu ulikataa ubatizo. Mwingine, Mkristo ambaye amekataa kuzaliwa mapya. Kuna kuzaliwa mpya. Huyu Mkristo ambaye tunapata kwamba amejengwa juu ya mchanga. Umejengwa wapi ndugu? Mzee, hata unaposikia sauti huu ya watengenezaji kwa umbali, nauliza umejengwa wapi? Mwingine, Mkristo ambaye amekataa kuoa. Tunaishi wakati wasichana, wavulana wanakataa kuoleka, kuoa. Umejengwa juu ya mchanga. Umejengwa juu ya mchanga. Mama, unasema unaweza kusema, unasema tu naweza kuishi tu vile nataka. Hapana. Kila mtu vile Mungu aliumba Adamu na Hawa, aliumba familia mmoja. Wewe umekataa kuzaa au kukaa na familia. Umejengwa vibaya kwa sababu umejengwa juu ya mchanga. Unapoangalia Mkristo ambaye amekataa kukula meza ya Bwana. Tuko na meza ya Bwana ambaye watu wanakula meza ya Bwana, lakini anasema kwa sababu alipitisha katika mafundisho ambaye kama uko na wanawake watano, wanawake wawili, wewe kanisa lenu nakataa ukuli meza ya Bwana.
Umejengwa juu ya mchanga. Leo bila kupoteza wakati, ndugu yangu, umejengwa wapi? Hii fundisho ambayo watengenezaji, watu wa Mungu, unapofuata mafundisho hii ujue kwamba umejengwa wapi. Umejengwa wapi dada? Mzee, umejengwa wapi? Usipoangalia utajengwa mahali ambapo uzima wa milele huwezi kupata. Wakati ambao Yesu alisema kwamba huu ndio uzima wa milele, waaminie wewe, waaminie Mungu na Yesu Kristo. Wale ambao wataamini Yesu Kristo, wale ambao wataamini Mungu, hiyo ni kitabu wa Yohana 17 mstari wa 3. Utajengwa pahali pazuri kwa sababu siku ya ukombozi ndio umefika karibu. Tunapopata kwamba Mkristo kwa jina, Mkristo kwa jina, wengine wanasema mimi ni Mkristo, lakini wewe ni Mkristo kwa jina, ulijengwa vibaya. Watu wanang'ang'ania tu majina, lakini wao wanang'ang'ania ukweli. Wewe umejengwa wapi? Unapoangalia kipindi ambacho Nuhu alijenga safina, tulipata kwamba Nuhu alipojenga safina watu waliangalia. Hapo tumepata kwamba kipindi hicho watu walikataa ukweli, watu walikataa mtumishi wa Mungu, watu walikataa mjumbe wa Mungu. Walipoangalia baada ya Nuhu kumaliza ujenzi wake, viumbe vyote vya ulimwengu wakaanza kuingia katika safina. Watu walisema kwamba mimi nalijua jambo hili, angalia vile Nuhu, wanyama ndio wanaingia katika safina. Wanyama. Angalia jamani, Mungu aliamuru wanyama, Mungu aliamuru viumbe waingie katika safina. Lakini watu ya kipindi hivyo, matajiri, hata maskini, hata madaktari walikataa ujumbe wa Nuhu. Biblia inasema kwamba Mungu alingoja mpaka siku ya saba, masiku masaba. Siku ya kwanza ikapita, kama mlango wa rehema ijafunguliwa, ijafungwa. Angalia hapo, watu walikataa. Kipindi hicho watoto walikataa. Kipindi hicho wababa walikataa. Kipindi hicho wadaktari walikataa. Hata watheologians walikataa. Watu katika kiwango mbalimbali walikataa ujumbe wa Nuhu. Hivyo ndivyo hata Yesu alisema kwamba katika Luka ya 17 mstari wa 28, tusiwe kama kipindi cha Nuhu ambapo watu walikuwa wanaishi, wanakula, wanavaa, wanajenga mpaka wakati ilipita. Baada ya siku saba Mungu akaamuru siku ya 8 mvua ikaonekana. Mvua ikaonekana. Ijapokuwa kipindi hicho watu walikataa neno. Ni kama wakati wetu ambao kama tunafuata mafundisho haya, umejengwa wapi? Biblia inasema wazi kwamba watu wengi watazidi kuendelea kukataa ukweli huu. Wewe mama, baba, umejengwa wapi? Ninapoweka jambo hili wazi, umejengwa wapi? Kila mtu arudi katika kanisa lake, arudi katika mafundisho, uone kwamba umejengwa wapi. Kipindi cha Nuhu watu walikataa. Kipindi ya Sodomu wa Gomora watu walikataa. Na hata kipindi cha Yesu, Yesu aliona kwamba watu watazidi kukataa, watazidi kukaidi, wataishi katika kichwa ngumu kukataa ukweli. Wewe mama, wewe baba, unaposikia katika jambo hili, Unapoangalia katika YouTube, wewe unaangalia uko wapi? Umejengwa wapi? Hili ndiyo neno ambako niambia watu wa Mungu, ujue kwamba umejengwa wapi. Tunarudisha kanisa katika kipindi cha mitume, uwanja wa mitume, ambapo mitume na wanabii walijengwa katika nuru, walijengwa katika ukweli. Kipindi ambao watengenezaji wanataka kurudisha kanisa pali pake, ambao ni msingi ya mitume na wanabii. Wewe utazidi kukaa wapi? Unapoangalia cha mwisho katika kitabu cha Amos 9, Amos 11 mstari wa 9, msamani, Amos 11 mstari wa 9. Amos alipoangalia pepeto inapoendelea, watu walipoendelea kupepetwa, lakini tumepata kwamba mbegu chema ambaye ni watu wa Mungu watazidi tu kukaa katika uwanja ya mitume. Hawatatupwa wa baba, wa mama, hawa ndugu hawezi kutupwa nje. Kwa hivyo watu wa Mungu, ninapomalizika kipindi hiki, jue kwamba umejengwa wapi. Yule mama, yule baba, palipopote ulipo, ujue kwamba ujiulize umejengwa wapi. Hilo ndiyo neno ambayo Bwana aliona ni vyema usikilize katika usiku huu au katika wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba, asante kwa haya mafundisho ambao ulitoa kupitia mtumishi wako. Tumejengwa wapi? Angalia hawa wakina baba, wa mama, wa ndugu, mahali popote kuna wengine ambao walijengwa vibaya kupitia mafundisho ambao walipata katika madhehebu yao, ambao walipata katika walimu ya uongo. Naomba kila mtu ambaye anasikia maneno haya, Baba, urudishe katika neno la ukweli ambao ni neno la uzima, atoke katika mchanga akuje katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Baba, naomba katika wale ambao walisikia ujumbe huu palipopote, mponye kiroho, tena wazidi kutafuta ukweli huu kwa uamsho na matengenezo kwa Wakenya. Endelea kukaa nasi, endelea kuvuvia Roho Mtakatifu, ila kila mtu ambaye wanasikia wapate nguvu za kutoka katika kwa giza. Asante kwa hayo yote, kwa sababu niliomba hayo katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina.
Lord, from the start. Thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy and